Inafikia mwanamume anaona ngoja mimi nikae kwenye magenge ya kahawa nikute yule shaitani kisha lala. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani mke wake kutokana na vituko anavyovifanya mume anamuita ni shaitani. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani, wala haipendezi mwanamke wa Kiislamu kuwa na sifa za ajabu ajabu. Vile vile kuna baadhi ya wanamume wallahi vile vile ni mashaitani vile vile, wanawadhulumu wake zao, wanafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria. Ndugu zangu katika imani, mambo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawanyima chakula, wanawanyima haki wake zao, haifai. Kila mmoja ampe haki mwenzake. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilmaruf, mwanamume ana haki kwa mwanamke na mwanamke ana haki kwa mwanamume, kila mmoja ana haki zake. Ndugu zangu katika imani, Bi Khadija radhiallahu anha akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakaishi vizuri ndugu zangu katika imani. Mali alizokuwa nazo Bi Khadija akawa anazitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25, 26, 27, 28, miaka 30. Miaka 30 yaendelea ndugu zangu katika imani. Katika mwaka wa 30 Mtume sallallahu alaihi wasallama yupo katika mji wa Makka, pametokea sail, ikaja ikaharibu Al-Kaaba, jengo la Al-Kaaba lile. Ikatakiwa sasa Makuraishi wainue Al-Kaaba waijenge. Sasa wakasema ya kwamba hapa hatuweki mali ya haramu, mali ya haram, mali ya dhulma hatuingizi katika kujenga Al-Kaaba. Wakakubaliana ya kwamba wajenge kwa mali safi. Wakatoa michango pale, wakaanza kujenga Al-Kaaba mpaka ile sehemu iliyoko wazi ile wanaita Hijri. Pesa za Makuraishi zikamalizika za halali, hawakupandisha pale. Kikabaki kitu kimoja, ikabaki Hajaril Aswad, jiwe sasa kuliweka mahala pake. Nani ambaye atachukua jiwe aliweke pale? Makabila ya Kikuraishi yako pale, wako Makuraishi pale, Bani Asadi, Bani Tamimi, wengi. Nani? Maana yake ilikuwa ni sharaf, ni utukufu. Unachukua jiwe la Al-Kaaba unaliweka pale. Makuraishi ndugu zangu, ile kabila zote za Kikuraishi wakataka kupigana, pakataka kutokea vita ya hatari. Yani maneno yalikuwa kwa muda wa siku 4. Kabila gani kiongozi atachukua jiwe aliweke pale? Ndugu zangu katika imani, akatokea bwana mmoja akatoa usia, na ndio alikuwa ni mtu ana umri mkubwa kuwashinda Makuraishi wote. Akasema ya kwamba yeyote atakayeingia msikitini wa kwanza kwenye muda huu ndio atachukua jiwe ataliweka pale. Tumekubaliana, tumekubaliana, sawa. Wakakaa pale wanasubiria nani wa kwanza kuingia. Ghafla anaingia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakasema ya kwamba radhina, kwamba tumeridhika, tumekubaliana na huyu aliyeingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pale, naona watu wenye kusimama wamesimama, alama ya ukali ukali. Wakamuhadithia kwamba palikuwa panataka kutokea mzozo hapa. Kwa hiyo kiongozi huyo hapa akatoa ushauri ya kwamba mtu wa kwanza kuingia msikitini ndio atakaye Atakayeweka jiwe hapa. Sasa wewe ndio umeingia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akavua kiremba chake akatandika chini pale, akachukua jiwe hajari akaliweka kwenye kiremba, akaita kila mtu katika kila kabila, wakaja pale wakazunguka kile kiremba, wakakinyanyua, wakakipeleka mpaka pale jirani na Alkaaba kwenye ile pembe ile ya tawafu ya mwanzo ile, baada ya Ruknul Yamani. Baada ya kuwa wameinua kile kitambaa ambacho kuna Hajaril Aswad, Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukua lile jiwe kwa mikono yake akaliweka pale. Hapa vurugu ikaisha. Na Makuraishi Waislamu walikuwa yani wanapigana katika vitu vya tafe, vitu vya upuuzi, vitu vya kipumbavu. Watu wanapigana vita miaka na miaka. Ima labda farasi ya kabila fulani imeshinda farasi ya kabila nyingine, watu wanapigana. Kwenye mashairi, kabila fulani imeshinda kabila nyingine, watu wanapigana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondoa mzozo kwa kuchukua Hajaril Aswad akaliweka mahala pake. Ndugu zangu katika imani, mzozo ukaisha kwa Makuraishi. Wakasema radhina radhina, tumeridhika na huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka jiwe hilo akiwa na umri wa miaka 35, ndugu zangu katika imani. Akaendelea na Bi Khadija radhiallahu anha, wanaishi vizuri. Mwaka wa 40 Mtume sallallahu alaihi wasallama anapewa utume. Baada ya kupewa utume na miaka 40, kabla ya kupewa utume miaka 30, 35 na 6 na 7, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanya khalwa na kufanya al-i'tizal, yani anaondoka katika eneo la mji wa Makka, anaenda kando kando ya mji wa Makka. Kuna jabal, mlima wanaita Jabal Hira, au wengine wanaita Jabal Nur. Mtume sallallahu alaihi wasallama, lile jabali lilikuwa na pango na tundu, anaingia mle, alikuwa anachukua maji pamoja na chakula, anaenda mle. Akifika mle anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni ibadatu tafakkur, ibada ya kufikiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa anafikiria watu waliopo katika Alkaaba pale wanaabudia masanamu. Kweli haya masanamu ndiyo Mungu? Anaona ile hali, anaangalia jua linachomoza asubuhi, likifika mchana jua linakuwa kali, jioni jua lazama, baada ya kuzama jua kiza kinaingia, nyota zinatoka, mwezi unatoka, mara mvua inanyesha, mara baridi inakuwa kali, mara joto linakuwa kali. Anaangalia hii hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona ya kwamba hapana, kuna ambaye yupo anafanya hii kazi, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si haya masanamu. Kipindi hicho ndugu zangu, Al-Kaaba imezungukwa na masanamu, kila sanamu ni kabila hilo. Wanasema masanamu 360, miungu 360. Ndugu zangu katika imani, maji yakimalizika na chakula kikimalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallama anarejea mjini kwa Bi Khadija. Maanake alikuwa akienda huko, wakati mwingine analala, anakaa baadhi ya siku kadhaa, anarejea, anachukua chakula kingine na maji, anarudi kule. Kuna kipindi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaanza kuona nuru upande wa mbinguni. Akiona nuru, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahi kutokana na ile nuru anayoiona.
Ile nuru haoni sauti, hasikii sauti, wala ile nuru haipo katika maumbile ya sura fulani, hapana, ni mwanga tu anauona wa nuru. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa na hamu mara kwa mara au anaona ile nuru, ndugu zangu katika imani. Sasa miaka 36, 37, 38, mwaka 39, wakati wa kukurubia kupewa utume unakaribia, ndio alikuwa anazidi kujitenga mbali na watu wake, ndugu zangu katika imani, mpaka mwaka wa 40. Mwaka wa 40 Mtume sallallahu alaihi wasallama yupo katika Jabal Hira, anateremkiwa na malaika Jibril. Malaika Jibril alaihi salam anamshukia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza. Anamwambia kwamba ya Muhammad, abshir, ana Jibril wa anta Rasulullah. E Muhammad, furahi, kuwa na bishara, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ile hali mara ya kwanza nzito, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaokopa, anaenda kwa mke wake Bi Khadija, anamwelezea hali aliyoikuta. Bi Khadija anampoza, ndio usiwe na wasiwasi, kalla lan yukhzika Allahu abada, usihofu, Mungu hawezi akakuhudhunisha wewe hata kidogo wala kukufedhesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatulizwa na mke wake, anatulizana, hana wasiwasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatulia vizuri, ndugu zake katika imani. Hiyo ndiyo hali iliyotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kupewa utume na kurejea kwa mke wake Bi Khadija na kupewa bishara ya kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa hana wasiwasi baada ya kusikia bishara kutoka kwa Jibril na kulewazwa na mke wake Bi Khadija radhiyallahu anha wa arda. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni historia fupi ya Al-Ahdul Makki, namna gani alivyokuwa akitafakar Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Makka. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda tutaendelea vile vile kukumbushana baadhi ya mambo yanayohusiana na ahadi Makka katika kipindi kinachokuja. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Swali la 10, ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akienda kufanya biashara ya Bi Khadija, alikuwa anashirikiana na kijana wake. Huyu kijana wake anaitwa nani? Swali la 10, ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akienda kufanya biashara ya Bi Khadija, alikuwa anashirikiana na kijana wake. Huyu kijana wake anaitwa nani?
طلع